Akoaje?
Mtoto si uliniambia ako na mama yako,
Yes, ako na mamangu. Sasa alafu
lakini akiwa na mama yako pia yuko sawa, lakini ningependa pia arudi.
he has nothing, hana anything, hujambuyia anything, hata ujui venye anakaanga, anaishingi aje. I know, hata upigange simu nyumbani ujue venye yako. Me sometimes I don't understand you. What do you want?
Next weekend tunaendea mtoto wetu.
Ama unataka aje? Ama ni mimi unitaki?
Next weekend tunaendea mtoto wetu, mimi na wewe tukuwe na familia yetu, tukae hapa sisi.
Yuko hata hakulala huku.
So what have you planned? Plan?
As for me, venye nimepanga, naona ni vyema tu nipeane hiyo pesa. Si haijalishi kama hako ama yuko, nitahave kupeana. Juu kuna kivyangu, kuna penye pia mimi ninaumia.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
So nilikuwa nakwambia mimi hata mwanzo sijai kuona na sikujui.
Mhm.
Lakini venye niliona hizo video zinaenea kwenye mtandao, sikufurahia hata kidogo.
Okay.
Najua kuna venye hata wewe hukufurahia. Tulikukosea sana. Tulikukosea na inaniuma sana.
Mhm.
Sikupenda kwetu. Mwanzo sikupenda kwangu.
Mhm.
Juu mimi sikujua kenye kilikuwa kinaendelea hata.
Okay.
Sasa wakati niliona hiyo, ndio nikafikiria nikaona ni vyema nikuite tuongee. Mwanzo ninaomba msamaha on behalf of my husband. Alikukosea sana. Na mimi kama mwanamke kaa wewe, sikufurahia kabisa na sikufeel poa.
Mhm.
Ndio maana nataka pia we unisikize tu. Mwanzo nasikia uko na harusi na yuko mbali na siwezi taka hiyo harusi isifanyike.
Mm. Ukweli ni date 6. Yeah.
Kazi yangu si ya kubomoa, ni ya kujenga, na ningefurahia sana pia ukiwa na furaha.
Mhm. Okay, ni ukweli hiyo harusi yangu ni date 6 na kuna mambo mingi sana zimefanya tusimame, and that why umeona nimekuja na Samaritan ndio aweze kuwitness kenye tuna nini tuna go through. Nikaona nisikuje peke yangu, ndio tukuje tukupate venye tu uliniita, nikaona sitakuja peke yangu. That's why nilimuita tukuje na yeye. And we are happy to be here. Tumegoja kusikia venye unataka out of what is going on.
So kwangu ninafurahia kwanza venye umekuja na Samaritan.
Aha.
So ni vyema sana umefikiria kukuja na yeye. So kivyangu kuna venye nilikuwa nataka kukuongelesha juu ya hiyo pesa yako.
Okay.
Kuna venye nimejaribu ku raise pesa kidogo, nitaangalia na yenye mume wangu pia ameraise. At least nikuondolee kidogo ndio ni manage kukupatia ile yenye mlikuwa mmempatia, yenye mama alikuwa amempatia.
Amambo, niko na swali kwako, pengine kukuuliza. Jana tulikuja hapa na tukakuwa tuko na kikao ambacho hakikuzaa matunda yote. But I have a question about the same.
Okay.
Wakati tulikuwa tunatoka, uliandikisha ukasema kwamba mkaandika tu, mimi mkanifanyisha kazi mbaya. Nikaandika pepa hapa ambayo inasema that mtalipa hiyo 600,000, hiyo 400,000 in a span of mliandika miezi ngapi? Miaka walikuwa wameandika miaka ngapi?
Miezi 6.
Miezi 6.
Miezi 6.
Miezi 6.
Have you called us for the same same thing? Because we are not here for the hizo drama zote zote kama za jana.
No, no, no. Actually leo nataka tu tuongee, tuelewane, hii mambo ishe. Sitaki tena turudie yenye ilifanyika jana. Leo yenye nimewaitia hata sio ya jana. Ni tofauti na ya jana. So hakuna drama zozote. So Pauline, kuna venye mimi nimepanga kivyangu.
Okay.
Kuna venye nimeng'ang'ana, kuna kazi nilikuwa nafanya from Uganda to Kenya, kuuzauza hivyo, kusave, na yenye mume wangu pia amesave kidogo.
Yes.
So nikaonelea ni vizuri tutoe ndio niweze kukupatia, ndio harusi yako ikafanyike.
Okay, hiyo pesa unasema utatoa, and yet tulikuwa hapa jana. Unajua kama mimi natoka mbali, natoka Murang'a every morning na hata leo nimetoka huko.
Na pia tunafanyisha Samaritan kazi ngumu ya kushinda kufuata hii kitu. So still hata naona namkosea juu ya kushinda hapo akitufuata. So please, mi siwezi taka kusikia ati tuko na argument ama tuko na mambo tunasumbuana about. And that's why venye umeniita, nimejisacrifice tu, ni mambo mingi nimeacha. Usione kutoka huko hadi nini kufika hapa ni rahisi. Nimejaribu. So I'm expecting kenye utaongea, tafadhali please, please, please ikuwe direct.
So as for me, siko hapa kukukasirisha leo. Leo nimekubali mama. Nataka kukupatia pesa yako. Lakini hamjakuja na mama yako kwa nini? At least.
Okay, hatujaweza kukuja na yeye juu nimekuambia nimetoka Murang'a this morning. Na bado ni a lot of money kutoka huko kukuja huku tukiwa tena wote wawili. That's why nikaona nikuje peke yangu.
But pia ningefurahia kumuona.
It's okay, lakini hatungekuja sisi wote. Tena hatukuwa tunajua kenye tunakujia.
Mama Wambo, unajua pesa si ya mama yake. Pesa mwenye pesa ni nani?
Mwenye pesa ni nani?
Yeah.
Ni huyu. In fact hata si ulikuwa umeniambia mtakuja na nani? Na Jose. Jose kwani ako wapi?
Yeah. Hata ni drop tu. Ameni drop akaenda kwa beshte yake fulani hapa. Hata nimeshtukia kuona hata ako hapa tu jirani.
Ako na rafiki huku?
Yeah.
Juu ulikuwa umeniambia nikikuja mtakuja, mtakuwa mkuja Jose, ama unaweza mpigia pengine tu solve na yeye.
Tulikuwa na yeye pia. Akaniambia juu si yeye alikuwa ameitwa, tukaona si vizuri ashinde hapo akikuja nini, akaenda kuona rafiki yake hapo.
Okay. Pesa yenyewe hata haikuwa ya huyu,
Sawa sawa. So ilikuwa ya?
ya mzee wake, bwanake. Na najua hata hujai muona, hujui anakaaje.
Okay. Hata simjui kwanza.
Ni vizuri hata yeye ampigie simu. Pigia Jose tuone kama anaweza kuwa kuja hapa ndio kabla hata tuendelee ndio tujue.
Mpigia haikuja. At least tu sawa sawa.
Mi kitu sitaki ni tuzunguke on the same thing. Ningependa tuweze kusolve hii matter in a good way.
Ni kweli.
Hata si tunataka iishe.
Hello babe, mambo? Babe. Oh, uko bado uko kwa beshte yako? Okay, nimefika kwenye nilikuwa naenda na hata nimeona tu ni hapa jirani. Unaona kwenye umeingia? Hapo tu opposite. Pesa? Au nilikuwa naonelea ukuje tuone venye itakuwa.
Uko sure ni unaongea naye?
Hapana.
Weka loudspeaker please.
Okay.
Kwa hivyo nikija hapo uko sure that hiyo pesa itapatikana saa hii leo tu hivi tu, nikikuja hapo?
That's why nataka tuongee na wao ndio uweze kujua kama hiyo pesa tutapata, juu as long as tumeona tukupigie hiyo maneno tuongee ukiwa hapa.
Na umeacha kuumwa na tumbo?
Niko sawa sahi babe.
Oh, sasa iko salama.
Dawa yenye umenipea imenisaidia.
Okay, basi acha kidogo niangalie angalie mambo yangu hivi nione kama nitakuja.
But unaona tulikuwa tunakuhitaji saa hizi. Ndio at least tutoke huko. Unajua still tumechelewa.
Lakini uko sure kabisa hiyo pesa inapatikana nikija hapo leo, ako nao hapo cash?
Naona kama tutapata babe.
Okay, wacha nijipanga pange basi nione kama nitakama.
Si uko hapo tu chini?
Eh, niko hapa lakini sasa nilikuwa niko tight leo, kuna place nilikuwa nataka kwenda tu saa hizi.
Hapana babe, fanya aje? Tokea tu kwa hiyo gate. Utaniona tu hapo. Nini? Nitakuonyesha venye uta move hapo.
Sawa basi, wacha niangalie.
If possible sahi.
Okay.
Sawa, love you.
Anasema ako wapi?
Okay, kwenye tu nilikuwa nimemwacha. I think hakuwa ametoka huko. Although walikuwa na tushughuli kidogo kidogo hivyo.
Okay.
Yeah.
So atajua huku?
Nimemuelezea, akitokea tu nitanini, atanipigia.
Okay. So Mama Wambo, endelea na story yako.
Sawa.
Pole for interruption. Eh?
Okay. So pia mimi nilionelea ni vyema mkuje nyi wote angalau muwitness kenye kitaendelea.
Okay. So ni nini ambacho umepanga? Where is your husband?
Huyo hata hayuko, hata hakulala huku.
So what have you planned? Plan?
As for me, venye nimepanga, naona ni vyema tu nipeane hiyo pesa. Si haijalishi kama hako ama hayuko. Nitahave kupeana. Juu kuna kivyangu, kuna venye pia mimi ninaumia. Juu kazi yangu imesimama, hakuna kitu inaendelea, na mwenzangu pia kuna harusi yake imesimama. So nisipofanya hivyo sisi wote tutaumia, na si vizuri tuumie.
Okay, so umefanya hivyo juu ulisikia kesi ilipelekwa polisi ama ni juu ya unataka gari yako ama nini?
Si venye kesi ilipelekwa polisi, nataka gari yangu na yeye ataka pesa yake. So nafanya hivyo kurahisisha mambo.
Lakini Mama Wambo, tunaelewa na tunaona wewe ni mtu mzuri, yes, lakini unajua pia mimi kuna mambo yenye ilikuwa imekwama kidogo, and the reason as to why tulichukua funguo zako hatukuwa na ubaya yoyote.
Yes.
Ni venye tu hiyo mambo yenye ilikuwa mbele yangu singeiachilia hivyo.
Okay.
Tena hiyo ni pesa ilikuwa inazuilia wedding yangu kuendelea. Angalia kama saa hii tuko lini. Ni wedding nafaa kunini December. So nilikuwa naona bado naumia juu wedding itaisha, niko tena na mambo yangu imenini, imetumia a lot of money. So singeachilia hiyo pesa. Sina ubaya yote na wewe. As long as uko na nini na kurudisha hiyo pesa, mi sina nini na wewe. Yeah, sina shida na wewe.
Nimekubali narudisha na sina ubaya wowote mimi. So
Yo mama alisemaje kuhusu hiyo mambo yote ya pesa? Because kusema ukweli yeye ndio alipatia nani, anaitwa nani, Jose hiyo pesa.
Yeah.
Amesema nini yeye?
Yeye alikuwa amepatia, alisema amepatia pastor, yes. Lakini as long as pastor amekubali kuirudisha, hatuna shida na yeye, ndio maana hata tukaona akae nyumbani. Yeah.
So yeye ako ready yeye ako sawa.
My mama ako sawa kama pesa itarudi.
Pesa hata ikiland kwa mikono yako.
Okay, mom, unajua sasa kazi yake ilikuwa kupeleka tu pesa. So pesa si yangu. Mi nilikuwa naona hata Jose akikuja ndo tutampea hiyo pesa. Yeah.
Niko na swali mingi. Hii kesi imepelekwa polisi. Already wewe ulireport na wewe ukareport. What are you going to do about hiyo mambo yote ya kureport?
Hiyo tunaenda kuitupilia mbali juu mwanzo nafurahia juu si wenyewe tumemanage kuelewana. So hiyo tunaitupilia, haitaendelea.
Na wewe utafanya nini?
Mi as long as pesa yangu imerudi, mi niko sawa, ina nini, inaisha hivyo. Yeah.
Umesema that your husband hakulala huko.
Yeah. Hakulala huku.
Kwa nini?
Juu ya hizo mavurugu zimekuwa kutoka jana, so wamedecide aende.
So mmeachana ama?
Hatujaachana, ni yeye tu alidecide kuenda, ni yeye aliamua tu kuenda. Hata akienda mimi sikujua. Ilifika tu siku tunamngojea hafiki. Tukadecide tu tulale.
Let me ask you something. Nakuuliza hivyo Pauline akiwa hapa. Umesema that you're ready to return the money.
Yeah.
Pesa yote 400,000.
Ndio.
Sitaongea sana kuhusu mambo ya Pauline, basi ndakuuliza wewe mambo. Does it mean that unarudisha hii pesa sababu mlikula hiyo pesa na your husband?
No. Narudisha hiyo pesa kwa sababu nataka gari yangu. Sirudishi juu ya ati tulikula pesa. Mwanzo hatukukula pesa. Sikujua akipewa, sikujua alipewa lini, na hata sikuona kitu chochote mimi cha kuambiwa ati pesa ilitolewa. So hata kama nailipa, yenyewe naitoa na uchungu. Juu si mimi niliitumia.
Ni pesa yako ama ni?
Yenye natoa ni yangu sasa.
So unatoa pesa yako wewe mwenyewe?
Natoa yangu mwenyewe. Ndio nitoe at least hiyo mambo iishe. Juu kenye kinasababisha nitoe mwenyewe nimekuambia ni venye nataka kazi yangu pia iendelee. Kwanza kazi yangu pia imesimama. Mambo mingi imesimama.
I think the best way wakati pesa kama hiyo inatolewa, kuna kitu inajulikana kama agreement. I came here as a witness.
Okay.
Na mimi Pauline siwezi taka tutoke hapa kama hatuna pesa yenyewe.
Kweli.
And I'm very much It's so shameful for a pastor kuweka bibi yake kwa mambo kama hii. And ushai cover up your husband kwa mambo ingine kama hii? Ushajipata kwa situation kama hizi?
Sijaijipata. Hii ni mara ya kwanza.
So this is the first time unam cover up.
Yes, this is the first time. Yeah.
Pauline, nimesikia mkiitana babe babe nini nini.
Yeah.
Na umeniambia that mmekuja na Jose. What does that mean?
Najua Jose ni bwanangu. So tumekuja na yeye, nilimpigia simu nikamwambia nilete. Yeah.
So amekuleta.
Yeah.
Meaning that mmekuwa mkionana pia hata after hizi mambo zote.
Acha tusiongee hiyo kwa leo.
The most important thing ni pesa ikuwe inarudi.
Leo tunataka kujua mambo ya pesa. Yeah.
And nimesikia akisema kwamba she wishes you all the best kwa life yako. Na
I think Jose amefika.
okay.
Acha tusikie.
Hello?
Hello.
Babe, ni nyumba gani?
Okay, umetoka?
Nimefika kwa hii plot yenye ulikuwa unaniambia, ni nyumba gani?
Oh, panda nini? Hadi hapa number 5.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show